Big Two. Suala la Mau sasa tena limerejea vinywani mwa wale wanaowania urais 2022. Upande mmoja William Ruto, upande wa pili Raila Odinga. Nikinukuu lugha ya Kimayai, ODM leader Raila Odinga has always blamed Mau Forest evictions for costing him votes in 2013 polls, insisting his rivals, including Ruto, turned it into a political scheme to deny him the Kalenjin vote. And yesterday, the Mau debate came up again with just month to the 2022 polls. Kwamba Raila alisema kwamba upande wa Ruto, mrengo uliokuwa na Ruto 2013 walitumia swala la Mau kumpiga vita vya kisiasa. Sasa 2022 itakuwaje? Swala la Mau tena litachipuka. Ukurasa wa 14 soma mengi zaidi. Aliyezungumzia kwamba walimu wanatoka darasani na watoto kwenda kutafuta vyakula. Standard wanaripoti namna gani? Ukurasa wa 4 na 5 wanasema namna gani? Food wasted can feed 10 drought hit counties for 2 years. Kwamba kile chakula ambacho Wakenya wana waste, wanaharibu, chakula ambacho kama taifa sisi waharibu, kinaenda into waste, kinaweza lisha hizo kaunti 10 zilizo na baa la njaa kwa miaka 2 kama wameketi tu kukula tu. So shida yetu ni gani? Wastage. Batosha. Sonko yuko broke na anasema zile pesa alitoa mahakamani kama bond arudishiwe ile cash bail. Amesema tafadhali, naomba mahakama, hata saizi sijiwezi, heri mchukue magari kama tatu zenye zitakuwa equivalent kwa ile pesa mlikuwa mnataka kama cash bail, lakini mrudishie ile cash bail ya 15 million. Huyo ni Mike Sonko Mbuvi aliyekuwa governor wa Nairobi. Ukurasa wa 16 gazeti la The Standard.
Seeks to enlist 6 million new voters. Mbona milioni 6? Hawa ni wale ambao walipata vitambulisho vyao baada ya uchaguzi mkuu wa kitaifa uliokamilika mwaka wa 2017, 2017. Kati ya mwaka wa 2017 hadi kufikia sasa tuna vijana wengi sana ambao wamefika miaka 18, 18, 18 kwamba wana vitambulisho. Kwa hiyo hili nalo litakuwa ni jambo la kuangaliwa kwa ukaribu zaidi, haswa kwa wale ambao watakuwa wanatafuta kura. Maanake kuna vijana wengi ambao lazima waweze kuzungumziwa na kuongeleshwa ili pia nao waweze kujitokeza kuweza kupiga kura. Ndio maana wamekwambia ni game of numbers. Kuna picha hapo ambayo inaonyesha counties ambazo zinaongoza kwa vijana wengi ambao kura zao huenda zikapatikana. Nairobi tunaongoza 809,583. Wanaitwa potential voters, eh? Wapiga kura watarajiwa. Hawa ni wapiga kura watarajiwa kwa sababu tayari wana vitambulisho. Nairobi tunaongoza takriban milioni 1. Kilifi 331,000 na upuzi, Mombasa 234 na upuzi, Turkana pia wapo 316,705, eh? Wale vijana ambao tayari wamechukua kitambulisho, wapiga kura watarajiwa. Zisome taarifa hizo kikamilifu katika ukurasa wa 4 gazeti la Daily Nation. Too hungry to learn, children abandon school to search for food. Katika ukurasa wa 12, hizi ni taarifa ambazo muda mwingi huwa zinaumiza sana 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 sana. Unaambiwa kwamba huku tukiangalia kwamba ukame umezidi kukumba maeneo tofauti tofauti hapa nchini, basi unakuta kuna maeneo ambayo watoto sasa wametoka shuleni. Hapa wameangazia eneo hili la Samburu. Watoto wameamua kutoka madarasani, walimu wameamua kutoka madarasani, wote wamekwenda kutafuta chakula. Serikali iko wapi? Serikali ya Kenya iko wapi? Mbona tunafikia hatua kama hiyo? Mbona tunafikia hapo kwamba watoto wetu wataacha darasa watoke, walimu watatoka madarasani wakwende kutafuta chakula? Haipendezi hata kidogo. Ni ukurasa wa 12 gazeti la Daily Nation. Nakamilisha uchambuzi wa gazeti hili na Daily Nation na taarifa za kufurahisha. Kenya kuna hoteli moja nzuri sana ambayo imetajwa kuwa nzuri zaidi duniani, hoteli ya kitalii. Brand Kenya, natumai mnasikiliza hii. Kenya home to best hotel in the world. Katika ukurasa wa 3 gazeti la Daily Nation. Ni hoteli gani inaitwa Mahali Mazuri, located in the private Olare Motorogi Conservancy. Ni mahali mzuri. Mahali mzuri located in the private Olare Motorogi Conservancy.